Nimekuja hapa na wajumbe wenzangu katika kuhakikisha ya kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyotoa kwamba wananchi wa nchi hii wafaidike na mazao tulionayo, rasilimali kubwa tulionayo ya wanyamapori, nao waweze kufaidika kwa rasilimali hii. Ni lazima tufungue uuzaji wa wanyamapori katika maeneo mengi. Na hapa nimekuja kufungua duka letu la kwanza hapa Tanzania ambalo litakuwa linauza nyama pori. Labda wengi mtauliza nyama pori hawa wanapatikana vipi? Nyama pori hawa watapatikana kwa njia zifuatazo. Kwanza, watapatikana kwa njia za vibali maalum vya uwindaji ambavyo vinatolewa kwa wawindaji wa ndani, na pili, vitapatikana kwa wawindaji wa kitalii ambao wanakuja kuwinda. Wao wanahitaji hasa kuchukua nyara kama vichwa na vitu vingine, lakini nyama wanabakiza. Kwa hiyo nayo italetwa katika maduka kama haya. Lakini kubwa zaidi itapatikana kwa sisi wananchi kuanzisha ranch za kufuga wanyamapori. Nchi nyingi hasa Afrika ya Kusini, Zimbabwe, Namibia, wao wanao mtindo huu wa kufuga wanyamapori. TAWA iko tayari kuwapatia mitamba ambayo itawasaidia kuanzisha hayo mashamba ya wanyamapori, na hilo ndio litakuwa eneo kubwa zaidi la kupata wanyamapori. Ninawashukuru sana waandishi wa habari na kuweza kuja hapa na kuhudhuria katika sherehe hii ya uanzishaji rasmi na utekelezaji rasmi wa amri. Sisi kwetu ni wanajeshi, jeshi usu, wa amri ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa kwamba nyama pori iweze kuwanufaisha na wananchi wote. Huyu bwana yeye anaanzisha duka kama hili Arusha na amekuja hapa katika kushuhudia uzinduzi huu. Kuhusu swali lako la pili, wanyama watapatikana, waliotoka hapa wametoka sehemu za Manyoni na watapatikana kwa njia ambazo nimekueleza. Lakini nataka tuhakikishe wananchi ya kwamba ujangili wa wanyama tutaudhibiti. Tutaudhibiti kwa kuhakikisha ya kwamba nyama ambayo inaletwa ni ile ambayo inatakiwa kuja kwa halali hapa katika mabucha yetu. Na la kubwa zaidi ni kusimamia usafi na wa afya wa wananchi wote. Kwa hiyo lazima tuhakikishe nyama inayokuja ni nyama ambayo imepatikana kwa njia za halali.
Naitwa Mabula Misungwi Nyanda, ni kaimu kamishna wa uhifadhi kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, yani TAWA. TAWA ndio msimamizi mkuu wa masuala yote yanayohusu matumizi ya wanyamapori kwa upande wa uvunaji. Na unapoongelea uvunaji wa wanyamapori ni pamoja na kuwinda. Na hili bucha mnaloliona mbele yenu linatokana na kuwindwa kwa wanyama. Kwa hiyo wanyama wamewindwa na wamekuja hapa kwa ajili ya kuuzwa kwenye bucha hili. Sasa leo tuko hapa kwa ajili ya kuzindua rasmi mabucha yatakayojihusisha na uuzaji wa wanyamapori Tanzania. Sitaki kusema mengi kwa sababu msemaji Leo kwenye hii hafla ni mwenyekiti wa bodi, isipokuwa tu niwaachie ujumbe kwamba ukitaka kula nyama ya porini ijue TAWA, kwa sababu huwezi kuijua TAWA, huwezi kula nyama ya porini bila kuijua TAWA. Karibuni sawa sana TAWA, karibuni sana mule nyama ya porini.